Francis Mtalaki anatufahamisha kwamba viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Mombasa wameelezea matumaini yao kuwa Rais Uhuru Kenyatta atafungua maeneo ya kuabudu atakapotoa hotuba yake mapema juma lijalo. Na japo maambukizi yanazidi kuongezeka, viongozi hao wanasema mikakati bora ipo kuzuia hatari zaidi.
Kwa muda sasa maeneo ya kuabudu yamesalia kufungwa, virusi vya korona vikibadili taswira hii, na japo maambukizi yameendelea kuongezeka, viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Mombasa wameelezea matumaini yao kuwa Rais Uhuru Kenyatta atafungua sehemu za kuabudu katika hotuba yake wanayosubiri kwa hamu.
Tunajua kwamba suicide imepanda juu, tunajua kwamba abortions imepanda juu, tumejua kwamba watu wetu ndio hao tunatajiwa ya kwamba they are getting pregnant, our teenagers. This is because the church is not being involved. They are not getting the spiritual nourishment. So, Mr. President, I beg you that this time round, fungua kanisa ili tuweze kusupport our members.
Huduma za kiroho ambazo ni za muhimu zinahitajika katika jamii. Tumeona uozo wa kijamii ambao umekithiri mahali pengi, ingawa zipo sababu tofauti tofauti, lakini pia kukosa lishe ya kiroho ni changizo kubwa ya jambo hilo.
Ni matumaini ambayo kwa sasa taifa zima linasubiri kufahamu kwa kina taratibu za kufunguliwa pamoja na uchumi. Viongozi hawa wakikariri kuwa jukumu sasa linapaswa kuwa kwa Mkenya kujichunga na hali ya maisha kurudi sawa, kwani Wakenya wamekwisha hamasishwa kuhusu virusi vya korona.
Watusaidie with the health workers that can do the work effectively. What I want to say is this. The community that we serve are the same community that are working in hotels. They are the same communities that are working in the transportation. Wale wanaingia katika matatu ndio wanakuja kwa kanisani kwetu. Wale wanaenda sokoni ndio wanakuja kwa makanisa yetu.
Aidha, makasisi hao wamepinga vikali mswada wa afya ya uzazi unaopigiwa debe na seneta wa Nakuru Susan Kihika, wakisema unaenda kinyume cha maadili na huenda ukaleta madhara katika jamii na kizazi cha sasa.
It is immoral, that bill. And number three, it is reducing the sanctity of life of human being. And number four, we can't understand why the bill was introduced at such a time like this when the church is not in operational, it is in limbo.
Ni mswada ambao umezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya wengi, wakishauri maseneta kuwa makini kuhusu mswada huo pamoja na Rais Uhuru Kenyatta endapo utamfikia ili kuwa sheria au la. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.